Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza nakuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment, share. Hey. Kuna video moja nataka niwawekee ya kwamba kuna vitu ni kila mara nikizungumzia kuhusu mambo ya ugawaji ya rasilimali, mambo ya development. Watu wanasema oh, sijui nyinyi ndio mtafuti. Kuna kitu moja ambayo inaendelea hapa Kenya na hatimaye Dr. Boni Khalwale pia ameiona ya kwamba anafaa hayo kufanywa. So ni wakati kila mtu ameanza kujua haki yake, na nikisema ya kwamba William Ruto ako na kazi ndefu sana na kazi ngumu zaidi kushawishi wananchi ama baadhi ya wanasiasa ambao wanataka maendeleo kwao ili wapigie kura 2027, itakuwa ngumu kama kuvuruta mamba kutoka kwa maji. Tazama hii video.
These billions, and of course, as expected, our share from the 85% that remains at the national government is supposed to open our economy. How do you expect the markets in Vihiga, for example, to be optimally productive if the infrastructure is not opened? Vihiga trades with Kakamega, trades with Nandi. And if you go to come from Kakamega to go and do business in Vihiga, in Cheptul, in Mudete, in Shamakhokho, and in Serem, Madam Speaker, it is impossible. Why? Because the national government has been promising our people, the election of 2022, that they will fix the road infrastructure. Three budgets after we won the election in 2022, Senator Osotsi, I wonder, why is it still impossible to fix the road from Hamisi to Shamakhokho, Shamakhokho to Kaimosi, Kaimosi to Muhudu, Muhudu to Mpaka, Mpaka to Shiveye, Shiveye to Maseno in Kakamega, so that our people can do business? And this is a project which, Madam Speaker, with due respect, when we were attempting to win the election in 2022, we did regional economic caucuses where we identified the potential areas.
Mheshimiwa Boni Khalwale anazungumza yale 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 huwa anazungumza ya kwamba pesa ambayo inabaki kwa national government, pesa hizi imetosha kufanya miradi, miundo msingi, ujenzi na kupanua uchumi ya taifa la Kenya. Lakini hizi pesa ambayo inabaki katika kwenye mkono national government, hatuwezi kuambia kwamba inafanya kazi gani na imeenda wapi na ni nini Wakenya wanapata katika kwenye hiyo pesa 85% ambayo inabaki kwenye national government. Ndugu yangu Mkenya, mimi ningependa kukuambia kitu kimoja. Lazima William Ruto tuambie yeye kama rais wa Jamhuri wa Kenya within 2 years, yeye kama rais wa Jamhuri wa Kenya katika kwenye ile bajeti ambayo amepitisha kama rais, barabara hipi amejenga? Si kufanyiwa kiraka. Mambo ya pothole kwa barabara tutaki, barabara ambayo imejengwa kama ya Uhuru Kenyatta, kama hapa Nairobi na hesabu barabara moja ambayo watu wengi najua, Outer Ring Road. Outer Ring inatoka pale Thika Road hadi pale karibu kwa wanajeshi huko ng'ambo. So unafaa kutuambia kwamba wewe kama rais wa Kenya, kwa nini barabara hatuoni katika kwenye mashinani? Ila tunaambiwa tunajenga, tunaambiwa imepangwa, tunaambiwa tumehadithiwa. It is high time Wakenya ambayo hawajapata maendeleo wasimame kwa ajili ya maendeleo. Hii narrative ya kwamba nikichaguliwa na ODM sifai kuzungumuza, lazima ikome kabisa. Na hii ndio maana nashukuru sana Mheshimiwa Boni Khalwale, kwa sababu Boni Khalwale amechaguliwa na UDA, senator wa Kakamega. Number 2, Boni Khalwale ni majority whip, Kenya Kwanza government, Senate. Na Boni Khalwale amechanuka kwa sababu anaona ya kwamba yeye kama mpiga kura, yeye kama mwakilishi kule Kakamega, Yeye kama mtoto wa Western Kenya hakuna chochote ambaye anapata Western Kenya. Then unapata wengine kwa sababu mtu mmoja amenunuliwa, yeye anashiba, anasema ya kwamba serikali iko sawa. It is high time sisi kama vijana na Wakenya ambao tujaona manufaa kwa William Ruto, tumeambia William Ruto haitawahi wezekana. Na ndio maana mimi nasungumuza kila siku nikisema kuchaguliwa William Ruto 2027 itakuwa ngumu sana kurudi kwa ofisi kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Itakuwa ngumu ndugu yangu. Kwa sababu how comes mimi nitarauka asubuhi niende nimpigie William Ruto? For what benefit? Ni nini mimi nimepata kama Mkenya? Kwa sababu Raila Odinga amefanya handshake na mheshimiwa rais, ama kwa sababu Ruto huwa anaendanga Siaya, Homa Bay, Kisumu kudanganya sisi kwamba tunatujengea barabara na jengi. Mimi nasungumuza kama mlipa ushuru. Hatuwezi lipa ushuru 16% na tuoni maendeleo. We cannot tolerate. Hii hatuwezi. Hatuwezi zidi kulipa pesa kwa eCitizen na pesa zetu zinailiwa. Ukiuliza unaambiwa kwamba pesa zipo. Zipo wapi? Almost 11 point something billion Kenya shillings gone. But barabara ipo, pesa inaporwa usiku na mchana, right, left, center, pesa inaibiwa. Then sisi Western Region, Nyanza Region hakuna maendeleo hata moja. But tunaambiwa ya kwamba serikali hii ni nzuri, tumpe serikali muda. Muda gani? Kama watu waliomchagua serikali kama Boni Khalwale ndio wanauliza maendeleo na wapati. Kwa sababu William Ruto anaamini ya kwamba akipea Boni Khalwale kama ofisi ya majority whip, Boni Khalwale atazungumza. Wakati hii imefika kwamba ofisi haina faida kwetu, ila ni maendeleo ndio faida kwetu sana. Mabarabara zimekwama. Hakuna miundo msingi inafanywa na William Ruto. But watu wanakuambia 10 bila break. Hadi unaoshindwa 10 bila break. Mtu yenye hakumpigia William Ruto, yeye ndiye anazungumza 10. Mwenye alimchagua William Ruto anauliza maendeleo iko wapi? So ndio maana nasema kwamba Wakenya itabidi sisi ndio tubadilike. Kwa sababu mimi huwa kila siku nafuata wale viongozi ambao wako na maoni na ajenda ya taifa la Kenya. Swali ambalo Boni Khalwale anauliza ni swali genuine. Swali ambalo huwezi sikia mbunge ya Mjaluo akiuliza, huwezi. Yeye ni sycophant, praise and worship, hiyo ndio kazi anajua. Hana time ya kukuuliza. Sisi tuko kwa serikali ndio. Tuko kwa broad base ndio. Na ni nini tunapata kama wana Nyanza? Nothing at all. Mimi natoka Migori County. But nonsense ambao unaweza kuja, nonsense ambao unasikia Migori ati our governor anasema wao wanataka kiwanja, stadium. Stadium wanaenda kucheza naye mchezo gani? Hiyo stadium ikijengwa almost 500 million. Hiyo pesa ikiwekwa katika kwenye hiyo stadium, returning ya hiyo pesa itatoka wapi? Ni nini hiyo kiwanja italeta kwa county government? Ni nini hiyo kiwanja italetea Mkenya? Ni nini hiyo kiwanja wa Migori Stadium italetea mwana Migori County? Kwa sababu wanataka mali wanasaidia. Wana pump 500,000, wanatumia 300,000, 200, wanatumia 300 million, 200 million inazama. Kwa sababu hauna uwezo ya kuuliza hii kiwanja imejengwa na pesa ngapi, na kijengwa kiwanja ilikuwa inachukua kandarasi gani na ni nini imefanyika. During Uhuru Kenyatta alivolunteer kujenga Mamboleo Ground ambayo leo hii inaitwa Kenyatta Sport Ground. But Uhuru Kenyatta alijitolea kujenga ile kiwanja standard, lakini waliopewa kandarasi ni Wajaluo wenzetu, wakakula pesa wakajenga kitu tofauti na yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. But Uhuru Kenyatta hana shida, kwa sababu kama unapewa utumie vizuri, wewe unapora. So ukishaiba mwishowe haina faida kwetu. So ni viongozi ambao tunachagua ndio wanafanya sisi Wajaluo na Waluhya tunapoteza, kwa sababu wanaangalia tumbo zao, hawaangalia maslahi ya Mluhya na Mjaluo. Mimi nashukuru Mheshimiwa Boni Khalwale. Iwapo tutakuwa zidi kuwa na viongozi kama Boni Khalwale, George Natembeya, Western itakuwa sawa. Luo Nyanza ndio tulirogwa. Hakuna hata mbunge hata moja ambaye anaweza simama kuuliza maendeleo. Hakuna. Hakuna mbunge. Hakuna. I swear, hakuna mbunge Wala governor anaweza simama aulize, tuko kwa broad based government, nini tunapata? Orengo alijaribu kuuliza, walisema walibrand James Orengo jina mbovu, wewe unapinga maendeleo. Sasa Orengo anauliza, ni maendeleo gani mimi napinga kama James Orengo? Na hizo maendeleo iko wapi? So ninapinga kenye sioni. Ndugu zangu, Orengo angebaki pale pale akizungumza, Wajaluo tungepata maendeleo mingi sana, kwa sababu Ruto angeona aibu na wale marafiki zake ambao wameingia naye kwa serikali wangeona aibu, wangetufanyie kazi. But ile siku Orengo alikubali kufanya jinsi wanataka, kila kitu kwisha. Mimi ningependa kuambia Mluhya, usidanganywe namna tu sisi tunadanganywa kama Wajaluo. Tunakuwa tu wanakwaya kwa serikali yenye hatukupigania, tunakuwa praise and worship kwa serikali yenye haiko, but the end of the day hatupati uongozi, hatupati maendeleo, hatupati viwanda, tuko tu hivyo. The only company ambayo inasapota Luo Nyanza ni bodaboda industry, nothing else. Then the second industry ambayo unasapata, goon industry, mambo ya kufuata wanasiasa na kupigana watu kwa matanga na kunyonga watu kwa podium, hiyo ndio inasapota Luo Nyanza. But hakuna mbunge wala anazungumza. I swear, hakuna maendeleo inafanywa Luo Nyanza kata si William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Never, hakuna. But sai wao ndio wako mstari wa mbele, praise and worship. William Ruto 10 bila break. But wewe kama Mkenya ama kama Mjaluo ule wa chini, ni nini unapata? Una praise mtu kwa sababu John Mbadi ako kwa ofisi. Una praise mtu kwa sababu James Wandayi ako kwa ofisi. Ni stima ngapi imeunganishwa Luo Nyanza since Mheshimiwa Wandayi achukue ofisi? Akipata hafla ya kisiasa, yeye anabweka kushinda hata mbunge. But we have some waziri from nini, other region like Rift Valley, Central Region, hawazungumzi. But ukipata John Mbadi na nani na Wandayi wanaongea kwingi sana, lakini matendo haipo. Wao wanasema, wao ndio wanajua jinsi Wajaluo wanadanganywa, wako kwa serikali, wafai kuondolewa, hao wengine watadanganywa. Yaani unajiuliza, hao watu wamesahau. Wao ndio walitupeleka maandamano. Wao ndio walikuwa wanasema Zakayo, lazima Zakayo ashuke. Wao ndio walikuwa wanasema hii serikali ni rogue government. How comes wale walikuwa wanatuambia hii serikali ni rogue, leo hii ndio wanafanya nao? Lakini kwa ground hakuna chochote tunaweza hesabu ya kwamba haya ndio John Mbadi amefanya since apewe ofisi kama waziri wa fedha. The same na Wandayi hawezi kutuambia kwamba nimeunganisha stima asilimia ngapi tangu nipewe kama waziri kule Luo Nyanza. Never. If you go Central, 80% connectivity ya stima imefanywa. The same na Rift Valley. But ukienda Nyanza, hakuna. Ukienda Gusiiland, almost 75% connected. But Luo Nyanza, unapea mtu ofisi, wanafanya naye siasa. Hiyo ofisi tayari Raila alikuwa na hiyo ofisi. The first man kukuwa na ofisi ya energy, Mheshimiwa Raila Odinga. Alifanya nini? Nothing. The second man, governor wa Migori, Honorable Ochilo Ayacko. Nothing done. The third man, James Wandayi. Ndugu yangu, ninawaambia sisi wa Wajaluo, tuvute aerial kwa ajili ya maendeleo. Kama tunataka maendeleo, tuzungumze kwa bunge namna Dr. Boni Khalwale, senator wa Kakamega, anazungumza. Huyu ni wa UDA damu, yeye ndiye alichagua William Ruto. But anauliza maendeleo iko wapi? Tuli identify mahali ambaye tunafaa kufanya maendeleo, connection ya road, but haijengwi. Yeye pia anashindwa. Pesa ambayo tumeweka bajeti katika kwenye miaka 3 hii, hii pesa inaenda wapi? But sisi tunaingia kwa serikali, tunasema serikali iko sawa, 10 bila break, 10 for nothing. Vijana kutoka Luo Nyanza hawana hata kazi, hata nafasi ya kuajiriwa kazi tu kwa Kenya Pipeline haipo, KPA haipo. Bana, mimi ninasema ya kwamba wakati ni wetu kama vijana kutoka Luo Nyanza. Hatutasurutishwa na siasa ya walaghai na sisi tunapoteza. It is high time vijana wa Jaluo kubadilisha na vijana wa Luhya kubadilisha siasa zao na mitindo kwa ajili ya maendeleo ya sisi kama vijana na mama zetu na watoto wetu. Kenya sio ya wazee fulani, Kenya ni yetu. So ni sisi wenyewe tutakayebadilisha taswira na hali ya umaskini yenye iko Luo Nyanza na Western. Mimi ninawaacha kwa ujumbe kimoja ya kwamba Asiyesikia la mguu la vunjika guu. Tafakari ya Babu Mjaluo, tafakari ya Babu Mluhya. Siku moja utanikumbuka, mjukuu wa Bunduki.